Mchezo huo wana vaibu kama lote la kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Wanasema endelea kuwa na Simba Sports Club, wao hawana mbambamba, wao hawana muda wa kupoteza kama unavyoona huyu ndio mwamba. Lakini bila shaka tumefika tawi la Simba Sports Club ambalo linaitwa Wekundu wa uwanja wa Fisi. Semaji la CAF shafika katika viwanja hivi. Nini kinaendelea hapa? Endelea kwa Laxy TV, utaendelea kujua kila kwa wanatawi kufika mahali hapa. Sisi tunakuhakikishia, tunakujuza kila kinachoendelea mahali hapa. Masaa 20 tupo kukujuza kila kinachoendelea hapa. Semaji wa Simba Sports Club, semaji la CAF ambaye amefika hapa tawi hili la wekundu wa uwanja wa Fisi. Hasijui maana yake nini, wataenda kuelezea siku ya leo. Ambaye amefika mahali hapa atatuambia kitu gani maeneo ya Manzese. Hili linaitwa Bato kwa Bato.
Dada leo ametuleta uwanja.
Wana Simba, wana Simba, ni wana Simba wa tawi la Simba uwanja wa Fisi, tumekuja kuwasalimia, tumeitikia wito. Mlisema maandamano yaanzie hapa kuendea Manzese Bakhresa, na sisi tukasema hatuwezi kuwaangusha wanasimba wenzetu, wacha tupite uwanja wa Fisi tusalimiane na wanasimba, twende tukafanya jambo letu la hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly kwenye michuano yetu.
Gonga kelele kwa Simba yake. Tupe taarifa mwanangu.
Kualika kwenye hili jambo kubwa kuwahi kutokea Tanzania, mechi hii ya kihistoria, tukio la kihistoria, tukio kubwa barani Afrika, tukio la kipekee African Football League almaarufu Super League. Kwa ndugu zanguni wa uwanja wa Fisi, tuwakaribishe rasmi kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Twende tukaone mema ya Simba, twende tukaone mazuri ya Simba, twende tukaone ukubwa wa Simba, twende tukaifurahie Simba yetu. Ni Simba Sports Club ndiyo imeleta African Football League Tanzania. Bila Simba Sports Club kusingekuwa na African Football League, kwa sababu hakuna timu nyingi. Kama ambavyo unaona Malawi hakuna African Football League, Kenya hawana African Football League, Uganda hawana African Football League, Burundi hawana African Football League, Botswana, Zambia, kote huko hawana African Football League. Tanzania tumepata African Football League kwa sababu ya Simba Sports Club. Kama sisi tusingekuwepo, ninawahakikishia hakuna timu nyingine yeyote ya Tanzania hii yenye sifa na hadhi ya kushiriki michuano hii. Maana yake ni kwamba Tanzania vile vile kusingekuwepo na African Football League. Ni lazima tujivunie hilo wana Simba, ni lazima tulifurahie hilo wana Simba, ni lazima tukaoneshe kwa vitendo kwa kwenda kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wa Manzese, uwanja wa Fisi, jambo letu ni moja tu wiki hii, ni Simba dhidi ya Al Ahly, na safari hii tunakwenda kufa naye Al Ahly, atake asitake, ataacha alama hapa na kwake Misri tutaenda kufa naye. Ili tuweze kutimiza azma ya kumtoa Al Ahly, ni lazima wanasimba wote tushikamane pamoja, twende uwanjani pamoja. Usione hivi, niwaambie tu kwamba wanawaonea gele kinoma, wana yote wiki hii wanatamani wao wangekuwa kama Simba. Bahati mbaya walichagua upande wa hovyo. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo Inaweza kukupa kila kitu katika dunia hii, ikakupa furaha, ikakupa na kila kitu. Baada ya kusema hayo, wana Simba, hapa yalikuwa ni mapito tu. Shughuli kamili iko uwanja wa Bakhresa. Tukutane hapo, twende tukafanye balaa letu. Anayehitaji tiketi maisha yaendelee. Wana Simba, wana Simba.
Niko hapa Omar Othman. Mahali hapa tunakujuza habari masaa 24 za kimichezo.